لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika Jumaa lililopita tulizungumzia thamani ya amali ama ya kazi katika Uislamu, na tukaona namna gani Mwenyezi Mungu anaamrisha watu kufanya kazi, na tukatambua vile vile kuwa kazi ni ibada, na tukajuzana mwisho kuwa kazi ni kazi maadamu ni ya halali, yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, yenye kuleta manufaa, inafanywa kwa uzuri, ni kazi. Na zile ambazo kwamba sisi tunazitazama mara nyingine kuwa ni kazi za duni, kiuhakika utapata nyingi katika kazi hizo hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alizifanya, hata kama hakufanya kama kipato, utampata amezifanya hata kwa nafsi yake. Ikiwa wewe ndugu yangu ni mfagiaji, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja katika Shamail, kana yaqumu albayt, alikuwa akifagia nyumba. Ikiwa wewe ni mshonaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja katika Shamail, kana yarqa'u thawba, alikuwa akishona nguo yake. Ikiwa wewe ni fundi wa viatu, imekuja katika Shamail, Mtume sallallahu alaihi wasallama kana yakhsifu na'la, kwa kitengeza kiatu chake Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Amechunga wanyama salawatu rabbi wasalamuhu alaihi. Amefanya katika tijara, biashara, akaenda pande za Sham katika biashara ya Sayyida Khadija radhiyallahu anha wa ardaha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kudwa wetu mpaka katika kazi. Yani usihisi unyonge pindi baadhi ya watu watakutazama kwa jicho la duni ama la dharau kwa kuwa kazi yako ni katika kazi hizo. Kumbuka kuwa Rasulullah mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alizifanya, na hakuna aliyekuwa bora wala mtukufu kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Tumependelea katika khutba yetu ya leo tuendeleze maudhui hii, lakini tuzungumzie akhlaqiyatul amal fil Islam, akhlaqi na tabia Za kazi katika Uislamu, zile ambazo kwamba husomwa hata huku kwengine zinazojulikana kama work ethics, ama kama ni wengine wanazozihusisha kwa ofisi wakaziita office etiquettes, kwa jina lolote utakalolipa, lakini tunataka tuzungumzie akhlaqi na tabia za kazi katika Uislamu. Walillahi alhamd, dini yetu ya Kiislamu imetufundisha akhlaqi na tabia katika kila kitu, bali tunaambiwa mizanu tadayuni khuluqul mutadayini, kipimo na mizani ya kuweza kumjua mtu aliyeshika dini ni tabia zake, si kanzu wala kofia wala chochote kile cha nje, tabia zake na akhlaqi zake. Ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim alikuwa akisema, man zada alayka fil akhlaqi zada alayka fit tadayyuni, yoyote atakayekuzidi katika tabia, atakayekuzidi katika akhlaqi, amekuzidi katika dini, kwa sababu mizanu tadayuni khuluqul mutadayini. Na ukirudi katika ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, tushawahi kutaja zaidi ya mara moja kuwa mkusanyiko wa hadithi za Mtume zinafika 60,000 bila ya takrar, bila ya kukaririka. Hadithi 60,000, katika hadithi 60,000, hadithi 55,000 zinazungumzia akhlaq, zinazungumzia tabia. Angalia idadi ilivyokuwa kubwa, ili tujue uzito na umuhimu wa jambo kama hili. Mengine yote ibadat, habari za waliokuwa kabla yetu, alama zitakazokuja baadaye za kiyama, mengine yote yanaingia katika 5,000 zilizobakia, lakini 55 zinazungumzia akhlaqi. Kwa hivyo ni zipi akhlaq ambazo kwamba zatakikana kupatikana kwa mwenye kufanya kazi yoyote yule, sawa awe ni mmiliki wa kazi ama ni mwajiriwa, katika nyanja yoyote ile, iwe nafasi yake ni ya juu ni ya chini, akhlaqi zipi ambazo kwamba atakikana kujipamba nazo? Na hii ndio mizani inayoangaliwa ya ribh na khasara katika kazi, mizani inayotambulika kisheria katika kupata profit ama katika kuhasirika ni akhlaqi ambazo kwamba wajipamba nazo. Hata kama ukawa wapata mamilioni na mabilioni, lakini huna akhlaqi, kidini huisabiki kama wewe umepata ribh, kama wewe umefaulu na umepata faida. Lakini utakapokuwa umejipamba na akhlaq, ukaamiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kazi kama ile tuliashiria katika juma iliyopita, hatutaki kupatikane infisal, hatutaki kupatikane kuachana kati ya kazi na dini. Ni vitu viwili haviachani. Na ndio maana Sayyiduna Ali akisema suqul muslimin ka musalla almusallin, soko la Waislamu ni kama musalla ya wenye kuswali. Yani vile unavyokuwa hapa ndani ya msikiti ndivyo unavyotakikana kuwa sokoni. Sio hapa unazuia mdomo wako kutokamana na kusema urongo, sokoni unasema kila sampuli ya urongo. Hapa unajizuia kwa vile ni nyumba ya Mwenyezi Mungu kutokamana na kufanya khida, alafu ukienda kule unafanya khida na khiana na kila kitu. La, vile unavyokuwa msikitini ndio utakikana uwe sokoni. Bwana mmoja siku moja ameswali msikitini, anatoka, viatu vyake vimeibiwa. Kwa hasira akasema, na mimi nitachukua vizuri zaidi katika viliobaki. Anaambiwa, lakini Sheikh, unavyovichukua si vya yule aliyekuibia, kwa nini uchukue kiatu cha mwingine? Hivi unavyovichukua ni vya mtu. Hasira zimezidi, amwambia, kwani na mimi ni jini? Si mimi pia ni mtu. Amwambia, na kwa nini uchukue viatu vya mwenyewe? Amwambia, na yule aliyechukua vangu kwa nini akavichukua vangu? Sasa ni mtu ambaye kwamba mashallah ameshikamana na ibada ya swala, amekuja msikitini kuswali, lakini mbona mguu ulipotoka nje ya msikiti akajisahau? Kukawa kunapatikana fasl, kukawa kunaanza kupatikana gap sasa Kati yake na akhlaqi za kidini. Kwa nini uibe? Hata kama wewe umeibiwa, kwani dawa ya kuibiwa ni kuiba? Tumesema la takunu immaa, musiwe immaa, in ahsana nnasu an tuhsinu wa in asau an tuidu isaatahum. Watu wakifanya mazuri na nyinyi mnafanya, wakifanya mabaya mnarudisha baya. Mtume amekataza hilo. Wewe umefanywa kosa, urudisha kosa. Haifai hata ukawa na hakika viatu ni vyake yule aliyekuibia, hufai kuvichukua. Ikiwa yeye amekufanyia khiana, usifanye khiana. Ikiwa yeye amejipamba na tabia ya sarika, ya uwizi, usijipambe wewe na tabia hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, haibi mwenye kuiba wakati anafanya kitendo cha kuiba akiwa anapambika na sifa ya imani. Yani ule wakati anafanya kitendo cha kuiba, ile nguo ya imani huvuliwa kwake, akabaki bila ya imani. Angalia hatari, la yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Vipi leo wewe uridhie kwa nafsi yako kuiba ati kwa sababu na wewe umeibiwa? Kwa hivyo hakutakikani fasli kati ya hivi vitu viwili. Moja katika as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, katika waja wema waliotangulia, alikuwa amewekwa kusimamia mali ya mayatima. Kwa bahati mbaya, wale wale mayatima wakachukua dirham 1000 zake, wakamkhini dirham 1000. Yalipokuja mali ya wale mayatima 2000, yule anayesaidiana naye kikazi akamwambia tukate 1000 yetu kama walivyochukua, turudishe kutoka na hizi 2000. Akamwambia la. Kwa nini? Asema nimemsikia babangu akitaja kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, addil amanata ila man i'tamanaka wala takhun man khanak, tekeleza amana kwa yule aliyekuamini wala usimkhini aliyekukhini. Amekufanyia khiana, amechukua 1000 yako, ni kosa amelifanya. Wewe usiende kufanya khiana katika amana ile ulioaminiwa ukasema na mimi nitakata yangu hapa. La, kuna njia ambazo kwamba unaweza kuzishika kisheria ukarejeshewa haki yako, lakini kusema nachukua juu kwa juu, utakuwa umefanya kama alivyofanya yeye. Wala takhun man khanak. Kwa hivyo mizani na kipimo cha kujua umepata ribh, umepata profit ama umepata hasara katika kazi unayoifanya ni akhlaqi ambayo kwamba unajipamba nazo, sio wingi wa nambari eh? Ikiwa jana ulipata 50, leo umepata 100, juzi ulipata milioni, ama mwezi uliopita umepata milioni, mwezi huu umepata milioni 10. Sio wingi wa nambari ama ile figa kuongezeka ndo kustafidi ama kupata faida. La, ni akhlaqi ambayo kwamba unajipamba nazo. Na ndo maana zamani katika tabia ambazo kwamba zinakaribia kuwa hakuna tena katika jamii zetu. Zamani mtu anapokuja kununua kitu, yule mwenye kuuza anamwambia nenda kwa ndugu yangu, jirani yangu, ukanunue kwake. Kwa nini? Asema lam yastaftih, hajafungua bado biashara, yani hajauza kitu maskini, kutoka afungue hajauza chochote, kamfungulie mlango, nenda kanunue na yeye apate kuwa ameuza. Twaweza sisi? Mtu amekuja kwako mwelekeze kwa mwingine? Sisi kinyume. Ukampata yuenda kwa mwingine, utamvuta kwako, mwambie bidhaa zake mbovu huyo, njoo nikupe nzuri. Kwa nini tutafanya hivyo? Kwa sababu tunataka wingi, kwa sababu tunataka faida iliyokuwa juu kiupande wa nambari. Lakini akhlaqiyat, zile tabia za kuwa tupendeleane mema, za kuwa kuwe na khuluq ya kumtakia mwenzako mazuri zaidi, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, kama alivyosema Mtume, upendelee watu unachokipendelea nafsi yako. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake kile anachokipendelea nafsi yake. Yote haya yamekosekana kwa sababu mizani tuliyoitumia katika kustafidi na kuhasirika ni kukusanya nambari. Ni zipi akhlaqi ambazo kwamba zatakikana kupatikana katika kazi? Khuluq ya kwanza, tabia ya kwanza ni tabia ya amana. Tumesikia hadithi Mtume asema addil amanata ila man i'tamanak, tekeleza amana kwa yule aliyekuamini.
Wala takhun man khanak, wala usimfanyie khiana yule anayekufanyia khiana. Kwa nini? Kwa sababu si katika sifa za mu'min kufanya khiana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi nyingine, la imana liman la amanata lah, hana imani asiyekuwa na amana, asiyejua kuhifadhi amana, mwenye kufanya khiana hana imani. La imana liman la amanata lah. Yani ili mimi na wewe tupambike na sifa ya imani, ni kwanza tuwe na nini? Tuwe na sifa ya amana. Na amana sivyo tunavyoidhani wengi wetu kuwa ni wadia, kuwa ni deposit, ama ni mtu amekuletea pesa ama chochote kile ukamhifadhia, atakapotaka utakiregesha. Amana sio hiyo peke yake, tutakuwa tumeifunga katika sehemu ambayo kwamba ni dhayiq, sehemu ndogo kabisa. Amana ni pana, ndugu zangu, amana ni kubwa, inaingia katika kila upande. Kwa hivyo mu'min anafikia daraja za juu za imani anapokuwa amejipamba na nini? Amejipamba na sifa ya amana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kitambo, awwalu ma yurfa'u min qalbi almu'min al-amana, kitu cha kwanza ambacho kwamba kitatolewa katika moyo wa mu'min ni uaminifu. Ataanza kuingia katika sifa za munafiqin, sifa za watu waovu, za khiana. Kitu cha kwanza. Na ndugu yangu, ikishaanguka sifa na khuluq ya amana katika moyo wako, basi vitafuatia vingine vote. Siku sifa ya uaminifu itatoka katika moyo wako, basi vingine vote vitafuatilia, vitaanguka kimoja baada ya chengine. Awwalu ma yurfa'u min qalbi almu'min, kitu cha kwanza kitakachoinyanyuliwa ama kitakachoinuliwa katika moyo wa mu'min, Mtume asema ni nini? Al-amana, uaminifu. Kwa hivyo mu'min atakikana ajipambe katika kazi yake na sifa ya uaminifu kwa daraja ya juu. Katika visa vya kimaajabu, bwana mmoja Mjapani amekwenda kutembea pande za Yaman, pande za Hadramaut. Katika zunguka zunguka zake akafika katika soko. Pale kwenye soko kulikuwa na kijana mdogo wa miaka 14 anauza, ametandika kitambara chake, kuna vitu vichache anauza juu yake. Yule Mjapani amekuja, kwa bahati mbaya bunda la madola likaanguka katika kile kitambara cha yule kijana, bila yeye mwenyewe kuhisi na bila yule kijana kuziona. Kisha akaondoka zake. Kijana akipanga panga vitu vyake, anaona mkusanyiko wa madola kiwango kikubwa, anatoka mbio, anamfuata nyuma. Na ni kisa hakikia, eh? Ni true story, si kisa cha kutungwa. Anatoka anamfuata nyuma kijana wa miaka 14, anakwenda anamwambia, hizi ni pesa zako umeziangusha pale kwangu. Mjapani anashangaa, anamwambia, kwa nini hukuzichukua? Hizi pesa ni nyingi, zaweza kufungulia duka haswa. Wewe uko katika kijibidhaa ama una vibidhaa vichache sana, kazi yako ndogo. Hii pesa lao ungeichukua ingekufungulia duka kubwa, ukaijaza bidhaa, ukalijaza bidhaa ndani yake. Kijana anasema kwa mshangao, amwambia, nifungue duka kwa mali ya haramu? Mimi nifungue duka kwa mali ya haramu? Japani ashangazwa na jibu la kijana kama yule, mtoto mdogo. Basi pale pale akasema, wako wapi viongozi wa dini hii? Dini ambayo kwamba inamzuia kijana maskini, fukara, muhitaji, inamzuia kutokamana na kuiuza dini yake kwa pesa. Bila shaka ni dini ya haki hii. Yuko tayari asiuze dini yake kwa pesa zilizokuwa nyingi, bila shaka ni dini ya haki. Nijulisheni viongozi wa dini kama hii wako wapi? Akapelekwa akasilimu. Sasa angalia uaminifu wa kijana kama yule ilikuwa ni sababu ya kuingia yule bwana katika Uislamu. Kijana tu, si shekhe, ametoa mawaidha, akazungumza sana, wala hakupambana kimahojiano, akamweleza kwa wingi, na baadaye ikifuatiliwa yule bwana akajulikana ni profesa katika university kule kwao Japan. Si mtu wa kawaida, ni mtu msomi, lakini hakukuwa na hoja nyingi wala majadiliano wala kupewa mawaidha mingi. Kitendo kidogo tu cha masekunde ama cha madakika kilimuingiza katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhlaq.
Na ndivyo watu walivyoingia katika Uislamu. Ukirudi ukisoma tarehe, angalia Indonesia, mamilioni ya watu wameingia katika dini kwa sababu gani? Ya akhlaq. Huku kwetu East Africa wameingia katika dini kwa sababu ya akhlaq. Tumetembea pande za Uganda, karibu na boda ya Congo, War, tumeonyeshwa duka, mlango wa duka umekuwa ni sababu ya watu zaidi ya 50,000 kuingia katika Uislamu. Mlango wa duka tu, kabila zima limesilimu kwa kupitia mlango wa duka. Amekwenda mmoja katika wanachuoni wa kwetu huku, Sharif Said Albid rahmatullahi alayhi, akifika pale da'wa yake aliwaambia nifungulieni duka. Amekaa kwenye duka, umekuja kununua majani ya chai, anakupa na sukari kando, asema itakufaa. Umekuja kununua mboga, kupa na mchele. Kwa zile akhlaqi tu akasilimisha watu wasiopungua 50,000, ama wakawa watu wameingia katika Uislamu kwa kupitia sababu hiyo, watu wasiopungua 50,000. Akhlaq. Sasa tujiulize, mimi na wewe ndugu yangu, je, tushavutia watu katika Uislamu kwa kupitia akhlaqi zetu, ama sisi ni kinyume, tawakimbiza watu na tawachukiza watu dini kwa sababu ya akhlaqi zetu mbovu? Amana, kijana akaihifadhi amana. Kwa hivyo la imana liman la amanata lah. Khuluq ya kwanza na muhimu ambayo kwamba takana uhifadhi katika kazi ni khuluq ya amana. Kile ambacho kwamba umekabidhiwa ukiendeshe ni masulia, si haki yako, ni majukumu, na utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu mapungufu yoyote atakayopatikana ni mara ngapi? Kwa sababu ya kasi, kwa sababu ya uvivu, kwa sababu ya tasahul, kutojali, mambo yanaharibika katika kazi, na bila kujua kuwa tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyamati fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaweka mizani za uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitudhulumiwa kitu chochote. Wa in kana mithqala dharratin min khardal, hata kama itakuwa ni mfano wa haba ya khardal. Khardal ni moja katika haba ambazo kwamba zinatumika katika tiba. Unajua uzito wake? Gramu moja inabeba khardal 6,000. Gramu moja tu, sio kilo, inabeba khardal 6,000. Sasa jiulize ndugu yangu, hiyo khardal moja ina uzani gani? Hafifu sana. Lakini ukafanya jambo hata kama ni dogo saizi ya khardal, utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataina biha, asema Mwenyezi Mungu tutalileta, wakafa bina hasibin. Atakufanya hisabu siku hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo umepewa ni amana uhifadhi. Sayyiduna Umar ibn Khattab radiyallahu anhu alikuwa akisema, lau ta'atharat baghlatun fi Baghdad lasuila anha Umar lima lam tumahid laha at-tariq. Asema lau mnyama atateguka katika njia Baghdad, Umar yuko Madina, Baghdad, lau mnyama atateguka njiani, asema nitakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu, lima lam tumahid laha at-tariq, kwa nini Umar hukumtengezea njia? Ilikuwaje mpaka akateguka mnyama kama huyo? Amana. Katika amana kuna amanatul waqt, ambayo kwamba ndio twafeli wengi wetu zaidi. Amanatul waqt, wewe kazi yako takikana ifanye masaa 8, lakini pengine hata nusu saa usifanye, kama tulivyoeleza katika khutba iliyopita. Amanatul waqt, moja katika mambo muhimu ambayo kwamba takikana kupatikana, ni wajibu kwako ushughulishwe na lile ambalo kwamba limekuweka pale, ambalo kwamba walipo kwa ajili yake, kuliko kwenda kupoteza wakati katika mengine. Sayyiduna Ibrahim ibn Adham, moja katika wema waliotangulia. Ibrahim ibn Adham siku moja yuko safarini, akafika katika mji, akaingia msikitini usiku, hana pa kwenda kulala, akaamua alale pale pale msikitini. Anayesimamia msikiti akamwambia, hakuruhusiwi mtu kulala hapa, toka uende zako. Ibrahim ibn Adham amwambia, sina pa kwenda, mimi nitabaki hapa hapa. Alimburuta, alimshika miguu, akamburuza mpaka nje. Akifika nje anajikuta mbele ya mtu yuwapika mikate, anapika mikate. Ibrahim ibn Adham anamtolea salamu, assalamu alaikum. Ile bwana kimya. Ibrahim ibn Adham anashangaa, mji gani huu ya Rabbi? Twatolewa msikitini kwa kuburutu.
Watu watolewa salamu hawajibu. Mji gani na watu hawa watu sampuli gani? Baada ya jisaa yule bwana ndo anamgeukia na anatabasamu, ambia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Azidi kuwashangaa. Baada ya saa ndo anijibu salamu. Amwambia nilikijibu wakati ule lakini kimoyoni. Taib, kwa nini ukafanya hivyo? Asema hii ni kazi nimeandikwa kwa muda huu. Ningekugeukia kuanzia mwanzo nikakujibu salamu, zingeanza story, hali yako, mji wenu ukoje na nini. Ningepunguza huku katika kufanya kazi, ningefanya khiana, nisingehifadhi amana ya wakati katika kazi ambayo kwamba nalipo kwa ajili yake. Kwa hivyo nikaamua mpaka wakati wangu uishe ndo nikugeukie tuzungumze. Ibrahim ibn Adham akafurahishwa sana na maneno yule bwana. Katika mazungumzo yao yule bwana akamwambia Ibrahim ibn Adham, wallahi mimi natamani sana kukutana na moja katika wachaji Mungu wanaosifika katika zama zetu, anajulikana kama Ibrahim ibn Adham. Hajui kama ndiye anayezungumza naye. Basi Ibrahim ibn Adham akamwambia, ulipohifadhi amana ya wakati katika kazi yako, Mwenyezi Mungu amekutakabalia dua yako, nikaletwa kwako kwa kuburutwa haswa, hata si kwa khiari yangu. Ulipokuwa umehifadhi nini? Amana ya wakati katika kazi yako. Hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in. Kwa hivyo amana unaihifadhi katika kila kitu, na ukihifadhi amana ndio itakuhifadhia wewe kazi yako, itakuhifadhia wewe biashara yako. Al-Imam Al-A'zam Abu Hanifa alikuwa ni muuzaji ama alikuwa ni mfanyibiashara, akiuza nguo. Siku hiyo nguo ina aibu, anamwambia mfanyakazi wake, akija mtu kuinunua mweleze aibu yake. Ni amana hiyo, lazima ajue, akinunua aridhike na aibu yake. Amekuja mtu amenunua nguo, yule mfanyakazi amesahau kumweleza aibu ya nguo kama ile na kasoro yake. Baadaye akija Imam Abu Hanifa anaiona nguo imeuzwa, umemueleza aliyenunua aibu yake? Amwambia nimeghafilika ya Imam, nimesahau. Amwambia zunguka soko zima akamtefute mpaka umpate. Yule bwana akamtefuta akamtefuta muda mrefu, mwisho akampata yule bwana. Akamwambia bwana, yule mwenye duka ameniambia nikutefute ili nikueleze kuwa nguo ulioinunua ina aibu, nimeghafilika mimi kukueleza. Akamwambia hivi kunitafuta kote huko kwa sababu hiyo tu? Akamwambia naam. Akamwambia nijulishe yuko wapi huyo mwenye duka. Akienda paka kwake anakutana na al-Imam al-A'zam Abu Hanifa. Akifika pale amwambia basi niregeshe zile dirham nilotoa mimi kununua hii nguo kwa sababu ni fake, nikupatie zilokuwa za sawa. Alipomuhifadhi Mwenyezi Mungu katika biashara yake akawa na uaminifu, Mwenyezi Mungu akampa amani katika biashara yake. Zile pesa zilizokuwa ni feki zikabadilika, akapewa zilizokuwa za sawa. Al-amanatu aman, kama wanavyosema maulama. Kwa hivyo sifa ya kwanza takikana kupatikana ni amana. Sifa ya pili ni as-sidq, ukweli. Mu'min hawi mkweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ayakdhibu almu'min, mu'min anaweza kusema urongo? Mtume akasema la, mu'min hawezi kusema urongo kabisa. Sio sifa ya mu'min kabisa kusema urongo. Sasa tujiulize mimi na wewe ndugu yangu, katika kazi tunazozifanya haswa kwa wafanyi biashara, ni urongo kiasi gani tunaotumia? Mara ngapi tunabadilisha majina ya bidhaa? Mara ngapi tunabadilisha mifuko? Mara ngapi tunabadilisha jina la nchi ambayo kwamba imetengezwa ile bidhaa? Mara ngapi Panasonic inaitwa Panasonic, ama kugeuzwa majina kama hayo na kutumia urongo na khida katika biashara kwa ajili ionekane ni bidhaa nzuri. Kadhib katika bidhaa, hakuna baraka yote ambayo kwamba itaingia katika biashara kama hiyo. Vile vile katika akhlaq ambazo kwamba mu'min atakikana ajipambe nazo katika kazi ni khuluq ya adala, uadilifu. Awe mwadilifu. Mwadilifu ikiwa haswa kuna yule ama wale ambao kwamba wako chini yake kikazi, awe mwadilifu kati yao, asiwe atafeva wengine na wengine awe hawajali. Vile vile katika adala atakikana awazungumzishe kwa uzuri. Kuna zile zinazojulikana kama communication skills. Usimkaribie ati kwa kuwa yuko chini yako kikazi, ama ukamtolea maneno machafu, ama ukamtukana, ama ukamdunisha mbele ya wenzake na ukamdharaulisha. Makosa yote hayo hayafai kisheria. Mwelekeze anapokosea.
Usiwache kosa ama ukamfanyia mujamala ukampamba, la, elekeza, lakini bila ya kuingia katika dhati yake. Tatua kosa alokosea, lakini mkosa usimguse ukamdunisha katika insania yake na ule ubinadamu wake. Adala ni kitu muhimu kabisa, na ndio mizani ya huu ulimwengu imesimama kwa kupitia adala, uadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Al-Qur'an Al-Karim, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa abaina an yahmilnaha fahamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Vile vile katika akhlaq ambazo kwamba takana ajipambe nazo muumini, al-ihsan, wema, wema katika kazi. Wema katika kazi, yani uifanye kwa njia yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uifanye bila ya kumdhuru mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi yake, inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhabha waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kataba al-ihsana, ameandika ama amefaradhisha ihsani, wema kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu ataka kila kitu kifanywe kwa wema ndani yake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kutaja kuwa kila kitu chatakana kiwe na wema ndani yake, akapiga mifano, fa idha qataltum, mkiua muue kwa uzuri, na mkichinja muchinje kwa uzuri. Kwa nini Mtume anapiga mfano wa kuua? Kwa nini Mtume anapiga mfano wa kuchinja? Kwa nini asipige mfano wa kununua, kuuza, kuamiliana, ujirani na mengineo? Akapiga mfano wa kuua. Anaangalia lile la juu kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtu anapokuwa katika mapambano, katika vita, hasira iko juu, damu imemchemka, pale anakuwa anaweza kufanya mabaya zaidi kuliko katika hali nyingine yoyote. Kwa hivyo hata ukiwa katika hali hiyo usijisahau, fa ahsinul katla, uweni kwa uzuri. Hata kama ni adui uko katika mapambano, wapambana naye, ikiwa imefika ni katika kuua, muue kwa uzuri, usifanyie tamthili, usikate kate, usimkate kate vipande vipande, ama ukaenda ukacheza na mwili wake. Asema wa idha dhabahtum, na mkichinja vile vile mchinje kwa uzuri. Kwa nini mchinje kwa uzuri? Msimuumize yule, yani ili mtu asije akaona ihsani ni kwa wanadamu peke yake. La, ihsani ni kwa kila kitu. Inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay. Hakusema kwa wanadamu, kwa kila kitu. Na mnyama vile vile ana roho, ana hisia kama vile tulivyokuwa nazo sisi wanadamu. Kwa hivyo unapokuja kumchinja mnyama kama yule, hakikisha jambo la kwanza, yeye mwenyewe usimuudhi, yeye mwenyewe usimtese. Kwa hivyo tafuta kisu ambacho kwamba kimenolewa vizuri, kikatiwa makali, cheza kukata haraka. Usimuumize mnyama kama yule. Lakini na vile vile yule anayekwenda kula kile kichinjo pia hutakikani kumdhuru. Kivipi? Leo kuna watu ambao kwamba hawachinji, pengine mnyama apigwe na shoti tu, na wapo masharika ama makampuni ambayo kwamba yafanya hivyo, na ni faida kwao, kwa sababu ikiwa hukumchinja ile damu itaganda mule ndani katika mishipa, damu ikiganda kilo zitaongezeka. Kwa hivyo yeye kama mfanyabiashara atafaidika zaidi. Lakini damu ikiganda ndani ya nyama kwenye mishipa yaleta madhara mtu atakapokuja kula. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhabha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ihsani katika kila kitu. Kwa hivyo na ile kazi ambayo ifanye kwa ihsani. Kwanza ipende, ukishaipenda ifanye kwa uzuri, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, si kwa sababu uongezewe mshahara, wala si kwa sababu upandishwe daraja, wala si kwa sababu upate shuhra na kujulikana uwe famous nje fulani yafanya hivi. La, kwa sababu unaamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu Mwenyezi Mungu apenda hivyo, kama tulivyosoma katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda pindi mja anapofanya, mmoja wenu anapofanya kazi yoyote ile itakayokuwa, an yutqinahu, aifanye kwa itqani, aifanye kwa uzuri na kwa uhodari. Kwa hivyo uifanye kwa ihsani na itqani.
Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu waamiliana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengine yamekuja, umepandishwa mshahara, khairu wa baraka. Umeinuliwa daraja, ukapandishwa cheo, khairu wa baraka. Lakini kitu cha kwanza unakitazama nini? Naamiliana na nani? Naamiliana na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ananipenda nifanye kwa namna hii. Tukijipamba ndugu zangu na akhlaqi za kazi kama tulivyoelezwa katika sharia ya Kiislamu, basi wallahi kazi zetu zitakuwa bora, zitakuwa nzuri, uchumi wetu utatengea na utapanda na mambo yetu yatakuwa mazuri. Lakini leo ni wangapi ambao kwamba wamesababisha kampuni nzima kufilisika? Mtu pengine ni mmoja ama wawili tu amefanya khiana ama amefanya muamara, amekwenda kushikana na kampuni nyingine wakafanya vitimbi ili waiangushe hii kwenye soko ibaki ile, kwa sababu ameahidiwa pengine ataandikwa kazi kule, ama ameahidiwa pesa ya kujifungulia yeye kazi, akawa atasababisha huku kuanguke. Ni masala ama ni sual tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku akhlaq za kazi, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.